Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamani, mimi ni Mtanzania mwenzenu, ni Mtanzania ambaye naishi huku Tunisia. Na ni mwanachama kindakindaki, mwanachama halali wa klabu ya Young African. Ni lengo langu kubwa ni kuwatoa hofu wa Tanzania wote kuhusiana na hii klabu ambayo Yanga inakuja kucheza nayo huku Tunisia. Hawa jamaa wanaitwa Al Monastir. Kitu kizuri ni kwamba hawa jamaa tuna uwezo wa kuwafunga, yaani kwa mfumo tu ambao tumetumia kuwafunga Al Hilal, tukaongeza kitu kidogo tu, tunaweza tukawafunga goli nyingi tu na tukawafunga huku kwao Tunisia na kwetu wakaja tukawafunga. Kitu kingine mashabiki wake hawa ni wa kucheza nao sana, kwa sababu mashabiki wake sana wanapenda sana kelele na kelele zao huwa zinafanya mpaka mtu unatoka kwenye mood, lakini hawana kitu kingine cha kushindana na sisi, maana kama tumeweza figisu figisu za Al Hilal, hawa wanawezaje kutushinda? Tunawaweza na tunawafunga. Na kitu kingine ambacho tunatamba nacho sisi wana Young African wote, tuna kikosi kipana na tuna kikosi kizuri sana cha kucheza kila klabu yoyote, maana tuna wachezaji ambao wana uzoefu wa kucheza ligi ambayo tunaenda kucheza. Tuna uzoefu mkubwa sana hapa, nikiwazungumzia wachezaji kama Fiston Mayele anaweza kutuletea matokeo muda wowote, nikimuongezea Aziz Ki. Nikija hapa katikati kuna Sure Boy, Faisal Salum, nyuma kule sina shaka na Djigui Diarra, sina shaka na Juma Shaban, sina shaka na Dickson Job. Kwa hiyo nina imani na kikosi chetu, nina imani na timu yetu, tukiungana kwa pamoja, yani daima mbele nyuma mwiko. Hawa Al Monastir tunawapiga kama ngoma, tunawapiga sana. Na nimewafuatilia sana huku Tunisia. Al Monastir sio timu ya kututisha sana na sio timu ya kubeza kusema kwamba watatufunga. Hawana uwezo wa kutufunga. Kikubwa ni kuongeza upana wa kikosi chetu, kuongeza mfumo, na naamini mfumo wetu ambao atakuja nao kocha Nabi, daima tutashinda na ili kombe na imani tutachukua. Iwe jua iwe mvua, Yanga daima. Nawapenda sana.